Wakati ule Bwana wetu Yesu Kristu alipo sema nao baada ya kufufuka, aliposema na wanafunzi wake akasema, mkawabatize, mkawafundishe, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Majina ya mmoja haya ni yeye Mungu, yeye yule tunabatizwa kwa jina lake, lakini akaamuru tubatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu watatu hapa, isipokuwa kuna Mungu yeye mmoja, isipokuwa amejifunua kwa majina hayo, kwamba kuna wakati ameitwa Baba, kuna wakati ameitwa Mwana, yani yeye Yesu tuliyemwona hapa duniani, lakini kuna wakati ameitwa Roho Mtakatifu. Leo tutaangalia kakipande kadogo kanachoonyesha kwamba kumbe Mungu anaweza yeye kama yeye akajitaja katika wingi, akatoa agizo lake katika wingi, kana kwamba wako wengi. Tunaposoma katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, tunaweza kugundua kwamba kuna neno moja Mungu analitamka hapa. Anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Msikilize Mungu hapa kwa makini. Yuko yeye peke yake, lakini angalia anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kumbe anamwambia nani sasa hapa, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu? Lakini Mungu katika nafsi, na ana nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu, anaiambia nafsi yake, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Lakini Mungu yeye peke yake, na ndio maana tunapoanza pale mstari unapoanza anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kuonyesha kwamba kumbe Mungu yeye yule anaweza kuwa katika wingi wakati fulani. Na neno hili limekuja kujirudia katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ile ya 11, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 tunamsikia Mungu anasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi ya tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane wao kwa wao. Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Sasa tunakuja kuona kupitia mstari ule wa 6, mstari ule wa 7 anaposema haya na tushuke huko. Mungu yeye yule peke yake, lakini anasema haya na tushuke huko. Anamwambia nani haya na tushuke huko? Kumbe anaiambia nafsi yake mwenyewe, haya na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, wasielewane wao kwa wao. Kwa hiyo tunapata kugundua kwamba ni Mungu yeye yule mmoja, lakini katika nafsi yake kuna nafsi ya kwanza, kuna nafsi ya pili, kuna nafsi ya tatu. Ndio maana hata sisi tunapokwenda kwake ili tuwe wake, tunabatizwa kwake kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu, katika Mungu mmoja.
Unapotazama katika Zaburi ya 139 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunaona mtumishi Daudi anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niupishe uso wako? Nikienda mbinguni wewe uko, nikienda pande za mwisho wa nchi wewe uko. Kuonyesha kwamba Mungu ulimwengu wote umejawa na Mungu, yupo kila mahali, ana ukubwa, ana wingi, ana ukuu na uweza na kila kitu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Isaya sura 66 mstari wa kwanza na wa pili, anamuuliza mtumishi Daudi, mtanijengea nyumba ya aina gani? Je, ulimwengu wote haukujawa na mimi? Maana mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kuonyesha ukuu wake kwamba kumbe Mungu ni mkuu. Mungu anaweza yote. Mungu ndo kila kitu. Hakuna anachokishindwa. Kwa maana hiyo anaweza kujigawa yeye mwenyewe, akakaa pande zote za nchi kwa wakati mmoja na akafanya kazi zake kwa wakati mmoja duniani kote. Na maneno haya yamekuja kurudiwa na mtumishi Luka alipoandika kitabu cha Matendo, ananukuu kutoka katika kitabu iko cha Isaya kwamba mbingu ni kiti cha Mungu cha enzi na nchi ni mahali pa kuweka miguu yake, kuonyesha kwamba huyu Mungu ni mkuu, Mungu anaweza yote, Mungu ana ukuu na uweza na ufalme uko kwake. Kwa maana hiyo tukisema Yesu ni Mungu tunamaanisha kwa kuwa maandiko ndivyo yalivyotuelekeza na wala hakuna uficho wowote, isipokuwa habari hizi zinakuwa ni ngumu kwa watu wa dunia hii, kwa sababu ni kweli zinashangaza. Mtu mmoja zamani aliniuliza akasemaje, Mungu huyu ambaye mnasema yeye ndiyo Yesu, wakati alipokuwa tumboni kwa mama yake Mariamu, dunia ilikuwa inatunzwa na nani? Lakini kwa sababu ya uelewa wake, isipokuwa watu wa rohoni wanajua kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Mwanadamu ndio hawezi akajigawa upande fulani akawa kule, upande fulani akawa kule, wakati fulani manake hataweza kushika mawili. Na sisi tuna usemi wetu unasema mshika mawili mmoja umponyoka. Lakini Mungu anaweza kushika yote na kwa wakati mmoja, na ndio maana kazi zake hazichunguziki, wala yeye mwenyewe hachunguziki. Ni mkuu sana kuliko tunavyofikiri. Mungu abariki neno lake.